Mheshimiwa Spika, halmashauri yetu ya Kaliua yenye kata 28, vijiji 99 na idadi ya watu 700,000, mpaka leo upatikanaji wa maji ni asilimia 45. Vele shemfu. Miaka 62 ya uhuru sasa, karne ya 21, bado tuna asilimia 45 tu ya usambazaji wa maji. Hii hali haikubaliki. Alafu Mheshimiwa Aweso, labda nipende kukuuliza, hivi nyinyi hamna, wizara yenu haina ile sera ya Wizara ya Afya kwamba mgonjwa aliyo mahututi ndio anapewa huduma haraka? Kama sisi Kaliua tuna asilimia 45, hamtuongezei miradi, mnapeleka maeneo mengine. Kaka yangu, safari hii ukinizingua tunakuzingua wana Kaliua. Tunaomba miradi ya maji iende Kaliua na maji yapatikane. Kwenye swala jingine ambalo napenda nichangie leo ni kuhusu mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria. Mheshimiwa Spika, kwanza tuanze kushukuru kwamba katika miradi ya maji kutoka Ziwa Victoria miji 28 na sisi Kaliua tumo, ambao tutaenda kusevu Kaliua na jimbo la Ulyankulu. Lakini kabla ya kuwekwa kwenye huu mradi, Mheshimiwa Aweso, tukiwa Tabora pale kwenye uwanja wa Hassan Mwinyi kulikuwa kuna nyomi hatari. Rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli aliongea kwamba wakati anazindua mradi wa maji wa Tabora, Igunga na Nzega, kuna fedha ilibaki bilioni 25, na akasema zile fedha zitakwenda kusambaza maji Kaliua, Urambo na Sikonge. Lakini mpaka leo yale maji au zile hela hatujui zimeyeyukia wapi. Kaka yangu Aweso, leo nimesema na kuzingua kwa kushika shilingi yako. Nataka nipate majibu. Hizi bilioni 25 ambazo tulitengewa zimekwenda wapi? Hatuoni mradi umeanza, hatuoni makatapila huko wakandarasi, hatuoni. Kaka yangu, tunaomba utupe maelekezo ya kutosha, hizi fedha zimekwenda wapi? Kwa sababu watu bado wanapata shida ya maji, tunaendelea kushare maji na wanyama karne ya 21. Hii ni aibu. Ndoa nyingi zinakufa huko vijijini kwetu kwa sababu ya watu waenda kutafuta maji. Lakini bado wananchi wangu, hasa hasa kina mama kule, watu wanasema sio piskali kwa sababu hata kusuka nywele hawasuki vizuri. Atasuka nywele anaenda kufuata maji mbali. Naomba kaka yangu Aweso, leo kitaumana hapa. Swala jingine Mheshimiwa Spika ni kutoa shukurani. Nimeona bwawa langu la Ichemba tumelitengea milioni 750 kwa ajili ya kuanza utekelezaji. Sasa hivi hatutaki mbambamba. Yale masuala ya ukizingua na kuzingua au bwabwa unaonekana kwenye sahani hatutaki. Tunataka, tumetenga hizi pesa, watu tuone wamekwenda site wakandarasi kule, na hawa wakandarasi wawe ni wakandarasi wasio makanjanja. Watu tumeteseka vya kutosha, Mheshimiwa Waziri. Lakini swala jingine ni kwenye gharama za uunganishaji wa maji na bei ya maji. Mheshimiwa Waziri, maji yetu tunatumia ya RUWASA, hatuna chanzo kingine, na kama unavyofahamika utafiti umeonyesha wilaya Kaliua na Urambo vyanzo vya maji haviko karibu. Kwa hiyo chanzo kikubwa cha maji ni kutumia sosi zingine, na pale Urambo na Kaliua maji yaliyo karibu ni kutoka kwenye mto Ugala au mto Malagarasi. Lakini mpaka leo hatuoni mchakato wowote wa kuchukua maji kutoka mto Ugala au kutoka mto Malagarasi. Sasa tunataka tujiulize, hivi kuna ajenda gani juu ya maji ya Ziwa Victoria? Why maji kutoka Ziwa Victoria? Why hatuoni mpango kutoa maji Ziwa Tanganyika? Why hatuoni mpango wa kutoa maji kutoka Ugala ambapo ndio karibu na sisi kwetu Kaliua na Ulyankulu? Why hatuoni kuna mpango wa kuyatoa maji kutoka Malagarasi kuleta Kaliua, lakini tunataka tutoe Ziwa Victoria? Kuna utafiti gani ambao mmefanya mkaona maji yanayofaa kwa matumizi ya binadamu ni maji ya Ziwa Victoria na sio maji ya Ugala wala sio maji ya Malagarasi? Hali hii kwa sababu mnayatoa mbali, mnasababisha hata gharama za uunganishaji kuwa kubwa, lakini bado hata hakuna bei elekezi. Leo mtu anatamani aunganishe maji, lakini kwa sababu hakuna bei elekezi, maji yanachacha.
Tunashukuru kuna miradi ya maji pale, lakini yale maji yanachacha. Watu wanaunganisha kwa bei kubwa, lakini bado hata ndoo shilingi 50. Shilingi 50 kwa mwanakijiji ni kubwa sana. Leo ana uwezo shilingi 50 akaenda kununua maji, matokeo yake wanasafiri umbali mrefu kwenda kuchukua maji kwenye vile visima walivyovizoea. Hemu turegulate hii bei ya maji ili wananchi wengi waweze kuunganisha, lakini pia waweze kuendana na kasi ya mama wao tulio ndio kichwani. Tunakalia tukusema RUWASA maji bombani, maji bombani hayatoki. Hatujawahi kufungua maji. Niombe sana huu mpango wa kuunganisha itoke bei elekezi ili hao wananchi wetu waweze kupata maji na waweze kuingiza majumbani kwao kama inavyotakiwa. Mheshimiwa Spika, kwenye swala hilo la maji tumeona kwamba bado kuna migogoro mingi sana na ushirikishwaji kwenye miradi ya maji, watu wetu hawashirikishwi. Hali hii inasababisha miradi iweze kukwama au isifanyike kwa wakati. Unakuta hata sisi wabunge tupo huku, mambo kule yanaendelea. Matokeo yake wale wananchi wanazua migogoro, hawalipwi fidia zao. Tunaomba sasa tunapopeleka hii miradi tuhakikishe kuna swala la ushirikishwaji wa wananchi kwenye hii miradi, waione kwamba ni ya kwao sasa, ili hata uvunjifu wa mkataba au maharibifu mengine yasiweze kutokea. Kwa ninaomba sana wananchi washirikishwe, kama ni fidia walipwe kwa wakati, wasiwe na kinyongo. Mwananchi akiwa na kinyongo, ukipeleka mradi usiku kwa usiku atauhujumu. Mheshimiwa kaka yangu Aweso, naamini wewe ni kijana sana, na naamini utendaji wako wa kazi na utendaji wako mnafanya kazi vizuri sana na appreciate. Lakini leo swala la kusema ubwabwa unaonekana umejaa kwenye sahani, kaka yangu, leo nitakamata shilingi yako. Baada ya kusema haya, siungi mkono hoja mpaka maelezo yangu na mahitaji yetu ya Ulyankulu na Kaliua yatakapokamilika.
Asante sana.